Mtazamaji, tuko na mtoto wa kwanza wa marehemu Mchungaji Jonas Mkoba, na yeye ni mama mchungaji pia, akiwa anamtumikia Mungu kule mkoani Mbeya. Atatuambia pia kanisa lao linaitwaje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Poleni kwa msiba.
Asante.
Amen. Hebu tuambie wewe dada Catherine, yale ambayo umejifunza kwenye maisha ya baba enzi za uhai wake.
Kwa baba tumejifunza mengi sana kama watoto kupitia maisha yake alivyokuwa hai. Na cha kwanza kabisa kitu ambacho alikuwa anapenda kutuambia tukikata kwenye ibada za nyumbani, alikuwa anapenda kutuambia, wanangu, mpendeni Mungu sana na mtumikieni Mungu sana. Na katika hilo alikuwa anakazia sana kupitia shuhuda zake yeye ambazo amepitia katika maisha yake, namna alivyompenda Mungu na namna Mungu alivyofanya kwenye maisha yake. Hivyo cha kwanza ambacho ni kikubwa alikuwa anapenda kusema, wanangu, mpendeni sana Mungu na mtumikieni sana Mungu. Na alituambia kumtumikia Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Na alikuwa anapenda pia kutuambia kwamba kumtumikia Mungu kunalipa. Na kuna vitu kweli tulikuwa tunaviona kwamba anafanya kwa ajili ya Mungu, na baadaye tunaona namna gani Mungu anakuwa anambariki au anamfungulia njia zingine katika huduma, katika maisha na hata hapa nyumbani. Lakini pia baba yetu kitu kingine ambacho tumejifunza ni uadilifu. Alikuwa ni mtu mwadilifu sana sana kwa mambo ya Mungu, lakini hata katika maisha ya kawaida, na uaminifu. Alikuwa ni mtu ambaye pamoja na yote alikuwa anatuambia, wanangu, hela nyingi sana zinapita katika mikono yangu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Hata kama nyumbani hakuna, yani hakuna, kuna shida, lakini anakuambia hii hela ni ya Mungu. Hii hela ni kwa ajili ya Mungu, hii hela ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tumejifunza vingi sana kutoka kwenye maisha yake, kuwa waaminifu kwa Mungu, kuwa na uaminifu kwa mali zile ambazo watu wanakuwa wamezitoa kwa ajili ya Mungu. Na anasema ukifanya kwa Mungu, Mungu atakukumbuka na wewe. Vitu kama hivyo, unyenyekevu, ni vitu vingi sana tumejifunza kwenye maisha yake. Kuyaenzi maisha yake ni kuyaishi yale ambayo alikuwa akituhasa. Hiyo ndio nadhani ndio isio nadhani ndio njia nzuri ya kumwenzi yeye kama baba yetu, yale ambayo amekuwa akituambia kuhusu kumpenda sana Mungu, kumtumikia Mungu, kuwa wanyenyekevu, waaminifu. Hivyo vyote ndio tukivifanya naamini tutakuwa tunayaenzi vizuri maisha yake.
Mara nyingi watoto wa wachungaji ambao wamepitia kwenye maisha ambayo unakuta kama ambavyo umesema baba, wameanzia chini, kuna maisha fulani hivi uliyaona ya kitumishi jinsi yalivyokuwa. Ilikuwaje wewe, au uliwahi kuwaza kwamba ungekuja na wewe kuingia kwenye utumishi kwa maana ya kuolewa na mchungaji?
Hapana, sikuwahi kuwaza. Na hata katika ukuaji wangu nilikuwa mtu akiniita mama mchungaji naweza nikachukia, yani namchukia kabisa na sitaki hata kuwa karibu naye. Lakini wanasema mpango wa Mungu hamna anaweza kupangua. Ni kweli mimi nilikuwa nakataa, lakini Mungu naamini ameniamini kwamba ninaweza kufanya hivyo. So nikalipokea na ninafanya.
Kwa wakati umeolewa na akiwa mchungaji au amekuoa?
Amenichumbia akiwa mchungaji.
Kwa mara ya kwanza ulilipokeaje na ukikumbuka maisha ambayo umeyapitia katika utumishi wa baba na mama?
Kulipokea kwa mara ya kwanza hakika ilikuwa ni ngumu. Hata mume wangu nilikuwa namwambia sikuwazaga kuwa mama mchungaji kabisa. Akaniambia hamna, Mungu atakusaidia. Mimi ninaamini ni Mungu ndo aliyenionyesha wewe, ni Mungu ndo aliyenipa wewe. Kwa hiyo ninaamini kwa wewe kuwa na mimi tunaweza tukafanya kazi ya Mungu vizuri. So alikuwa akinisaidia kwa mawazo, lakini pia nilikuwa namshirikisha mama kwa sababu alikuwa anajua nilikuwa sipendi. Kwa hiyo akawa ananisaidia, basi nikalipokea.
Wewe ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya marehemu Mchungaji Mkoba.
Ndio.
Kuna wadogo zako. Nini sasa cha kuasa? Baba hayupo, wewe ni dada mkubwa. Nini cha kuambia?
Cha kuambia hasa kwanza ni yale yale ambayo baba alikuwa anatuhasa. Hicho ndio ninachotamani na wao watembee humo. Kwa sababu wameona maisha ya baba, lakini pia wameona matokeo ya kile ambacho alikuwa akikisema. Yes, kwa hiyo natamani waishi yale mambo alikuwa anatuelekeza muda wote, kumpenda Mungu, kumuishia Mungu, kumtumikia Mungu, na kuwa wanyenyekevu, watii, kujitoa kwa Mungu.
Yes, hayo.
Jifunza nini kwenye maisha ya mama yako ya kitumishi? Yeye ni mama mchungaji na ametueleza pale namna ambavyo amejifunza vingi kutoka kwa mume wake, lakini wewe kama binti wake wa kwanza na umeenda kuolewa sasa, na wewe umejikuta na wewe umeingia kwenye maisha ya kitumishi. Kwa mama ulijifunza nini na ni vitu gani ambavyo utasimama navyo kama mama mchungaji ukimwangalia mama yako?
Okay, kwa mama kwanza kabisa ninajivunia yeye sana sana sana, kama ambavyo hata yule mchungaji Dafi alisema kwamba baba ni mkali lakini mama ni mpole, ikabalance. Kwa vitu vingi sana nimejifunza kwa mama katika maisha ya utumishi akiwa kama mama mchungaji. Nimeona amekuwa ni mtu kwanza katika kanisa, ni mtu ambaye anapenda ukaribu, yani kila mshirika kwake ni sawa, hanaga ubaguzi. Sijawahi kuona kwamba awe karibu na wenye hela, sijawahi kuiona mimi katika maisha yangu. Amekuwa ni mtu wa kila mtu akimchukulia sawa. Ifika mpaka baba mwenyewe akawa anatuambia mama yenu ndo mlezi wa kanisa. Yaani mimi ni mchungaji lakini yeye ndo anayewalea washirika vizuri. Mimi washirika wengi siwajui, lakini yeye ukimuuliza mshirika fulani ana taarifa zake. Kwa hiyo nimejifunza sana, hata kama sio kuwa karibu sana na washirika, lakini anajitahidi kumjua kila mshirika na kumuelewa ili kuchukuliana naye. Lakini pia ni mama ambaye ni anampenda sana Mungu, mpenda maombi, hajachukulia ule utumishi kama yani kama tu ni kama kazi tu, no. Ni kitu ambacho anakifanya na yani tunamuona kabisa kwamba anakifanya kutoka ndani. Yes, kwa hiyo kimenisababisha na mimi na muda mwingine ndo ananitia moyo kwamba mwanangu unaweza, muombe tu Mungu, hiki kinawezekana, hakuna. Na vile nimeona mchakato mzima kuanzia mwanzo wanaingia kwenye utumishi, nimeona naona kwamba kama pale Mungu alifanya kwa mama, hata mimi naweza. Yes.
Amen. Mungu awafariji pia kwenye kipindi hiki kigumu.
Amina. Amina.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana mama.
Kwa majina yangu naitwa Justa Clement Sanga. Nimefanya na mchungaji Jonas Mkoba kama secretary au PS wake. Nimemfahamu mzee Mkoba kuanzia mwaka 2010 mpaka sasa, kwa hiyo nimekaa naye kwa miaka 12. Mzee Mkoba kuna vitu ambavyo nimejifunza vikubwa sana. Kitu cha kwanza, mzee Mkoba alikuwa mwadilifu. Cha pili, alikuwa mwaminifu, yaani mwaminifu katika fedha, alikuwa mwaminifu kazini. Mimi kama sekretari wake, kawaida nafika saa 1:30 kazini, lakini yeye usiku kucha anakuwa kazini na asubuhi nafika bado namkuta. Kwa hiyo pia alikuwa ni mchapakazi sana, na kwa kweli nimejifunza. Pia alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu, lakini pia mzee Mkoba utakuta anafanya usafi ofisini kwake. Yaani unafika ofisini kwa sababu usiku kucha anakuwa kule, unakuta anafanya usafi na anakuambia usiwe na shida, usiwe na shaka. Lakini kibinadamu mimi nilikuwa naogopa kwamba ni bosi wangu alafu anafanya usafi, lakini yeye anachukulia ize, anachukulia vitu rahisi. Kwa mimi nimejifunza unyenyekevu kwamba aliinuliwa lakini hakujali cheo chake, hakujali heshima yake ambayo anaheshimiwa na watu wengine. Kwa alikuwa anafanya kazi yoyote. Jambo jingine kwenye uchapakazi, kubeba zege. Kuna jengo lilikuwa linajengwa pale, alikuwa anabeba zege, yani anachafuka, uangalie mkuu wa chuo ni yupi au mkurugenzi wala mwanafunzi ni yupi au mfanyakazi ni yupi, wote tulikuwa na sawa, alikuwa anachafuka. Yani kwa hiyo nimejifunza hayo kwake. Ndio.
Kitu gani ambacho huwezi kukisahau kila ukikumbuka kitakachokufanya umuenzi?
Kitu ambacho siwezi kusahau, yeye alikuwa ni bosi wangu, lakini alikuwa baba, kwa maana hakuchukulia kama mfanyakazi. Kwa ambacho sitakuja kusahau ni ile alichukulia ubaba, yani Na wakati nafika kazini miezi mitatu, kikawaida mtu anakuwa na nyumba yake, anakaa kwake, lakini yeye aliniambia ukae kwangu, ule kwangu. Kwa hiyo hicho sitakuja kukisahau kabisa.
Kifo chake kimekufundisha nini?
Kifo chake kwa kweli kimenifundisha kwanza kupenda watu, yani au kuwa na ushirikiano na watu wengine. Kwa sababu yeye mzee alikuwa na ushirikiano sana na watu. Ndio maana kwenye kifo chake kweli watu wengi, wewe unavyohadisia hiki na mwingine anahadisia kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kweli nimejifunza kupenda watu, yani kushirikiana.
Pengine labda ni kwa sababu ya wingi wa watu ambao umeona wamejitokeza, au kitu gani kimekufanya uone useme kwamba nimejifunza kupenda watu?
Jinsi wanavyomzungumzia. Yani jinsi wanavyomzungumzia Mchungaji Mkoba. Yani kwa kweli nimejifunza kwamba alikuwa anapenda watu. Na pia alikuwa anajitoa sana. Haangalii hadhi kwamba huyu ana hadhi gani nimsaidie. Yani alikuwa anaangalia hadi wale watu wa chini kabisa ambaye hajiwezi alikuwa anamsaidia. Kwa hiyo ndio maana nimejifunza hivyo.
Poleni sana, niseme tu Mungu wa mbinguni awafariji. Najua mko kwenye kipindi kigumu, lakini kiwa pamoja na Bwana atawatia nguvu.
Amina. Amina.